Wenyewe mimi siuelewi.
Fungua milango. Umefika kwa mganga wa nyaunyau. Kijana una shida? Unaitwa Masengenya. Na wewe unaitwa Kaburunde. Nilijua babu yangu aliniambia unakuja hapa. Wanakuja wageni watatu, wawili watatu hapa. Sikiliza nikwambie. Unanisikiliza? Una shida na kazi eh? Connection unataka. Ngoja nikwambie.
Umejuaje mtaalamu?
Huyu hapa alikuja hapa. Sasa hivi anachimba dhahabu, akienda anaziokota tu na kuzizoa, sawa? Sawa? Sema mkuu ndio.
Mkuu ndio, mkuu ndio.
Sasa ngoja nikuoneshe vitu hapa. Ngoja nikuoneshe vitu hapa. Usihofu kijana, umefika. Naitwa mganga wa nyaunyau. Unaona nini hapo?
Naona mahera.
Unaona miela eh?
Ndio, ndio.
Unaona miela? Miela. Ngoja nikwambie, kuna kampuni hapa inaitwa kuna shule moja hapa inataka mwalimu wa sendia.
Walimu
Ewe, unafundisha mwalimu wa sendia. Sawa? Alafu kuna shule, kuna kampuni moja hapa inataka mfanyakazi mmoja nusu.
mmoja mimi
Mmoja nusu. Sasa ngoja nikupe dawa hapa. Ngoja nikupe dawa hapa.
siogope, siogope.
Masharti ya hiyo dawa, sawa?
Ndio, ndio,
Usiende kanisani. Ukienda kanisani unakufa.
takufa, ndio,
Sawa? Ukitoka hapa uende kinyume nyume, sawa?
kinyume nyume, ndio, msiongee na Mungu.
Sawa? Usiongee na mtu. Masharti hayo. Ndio. Bado upo hapa. Babu yangu akikuta hapa, nawacha na wacha, nawacha milimo yake, nawacha na wacha, nawacha milimo yake, nawacha na wacha.
Anateseka.
Hey, jamani, kuna nini tena? Amefanya nini? Mchungaji.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaonekana shida sana. Naomba nimwombee. Mungu unayeweza, Mungu unayeponya. Naomba Bwana mponye kijana huyu. Natamka uzima ndani yako mamlaka jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu. Natamka uzima, Mungu akuponye. Simama kwa imani, Mungu amekuponya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila dhabihu tuachilie, toka, toka, uwe mzima, toka, uwe mzima, toka, uwe mzima. Simama, Mungu akuponye. Simama, simama katika jina la Yesu. Uwe mzima, simama, simama, Mungu akuponye. Oh Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mungu wetu ni Mungu anayeokoa, Mungu wetu ni Mungu anayeponya. Naomba tumshangilie Mungu wetu, haleluya. Mtumishi, naomba mshukuru Mungu kwa yote ambayo amekufanyia. Mshukuru Mungu aliye hai.
Kwa kweli namshukuru sana. Nilikuwa bana nimepigwa na umaskini mkubwa. Sasa nilipopigwa umaskini mkubwa nikajua njia nzuri, nikaenda kwa mganga, naye nilikuwa naye rafiki yangu.
Kwa mganga. Ndio mshauri nani huyu?
Ndio aitwa Daudi.
Daudi yetu tunasali siku zote hapa, tunamshauri mtumishi kwa mganga. Wakristo wa miaka hii. Kwa nini Daudi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami ninamshukuru Mungu kweli, kwa sababu huyu jamaa yangu nilimshauri, mimi nikajua ukiwa na pesa yani ni uhakika hata Mungu sio muhimu sana.
Ndio. Mganga yupi?
Mganga yupo hapa, anaitwa nani? Kumbe na yupo hapa.
Ndio huyu.
Huyo.
Kumbe alikuwa mganga. Aya, Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Amen.
Yaani mimi hapa nilikuwa mganga na wadanganya watu, alafu nilikuwa nawalia hela zao tu, nilikuwa na wadanganya tu.
Hela.
Mungu anisamehe.
Hey!
Muache mkazipendeze mbingu, huduma zenu siache, ziwafunge kama pingu. CASFETA kwa herini, Mungu Baba awalinde. Mungu mfanye na kusoma msiache, mavuno mkakusanye, watenda kazi wachache, mitihani mkafanye na vipindi msiache. CASFETA kwa herini, Mungu Baba awalinde. Bidii na nidhamu mkaweke, kufaulu ndio jadi, na kamwe msibweteke, na mpambane zaidi, elimu urithi pekee. CASFETA kwa herini, Mungu Baba awalinde. Kaka Joshua kwa heri, CASFETA kwa herini,
Twaimaliza safari miaka
miaka 3 kingoni, Mungu awape na heri kwa mlobaki chamani. CASFETA kwa herini, na sisi mtuombe. Namaliza ndugu zetu kwa herini, yote mlosikiliza yakafae chamani, baraka kufikiliza kutoka juu mbinguni. CASFETA kwa herini, kweli tutawakumbuka. Tamati tu kwa herini, yote mlosikiliza yakafae chamani, baraka kufikiliza kutoka juu mbinguni. CASFETA kwa herini, kweli tutawakumbuka. Tamati tunamaliza, ndugu zetu kwa herini, yote mlosikiliza yakawafae chamani, baraka kufikiliza kutoka juu mbinguni. CASFETA kwa herini, kweli tutawakumbuka.
Yote mlosikiliza yakawafae chamani, baraka kufikiriza kutoka juu mbinguni. CASFETA kwa herini, kweli tutawakumbuka.
Tamati tunamaliza, ndugu zetu kwa herini, yote mlosikiliza yakawafae chamani, baraka kufikiliza kutoka juu mbinguni. CASFETA kwa herini.
Habari kamili. CASFETA yazidi kupaa kimataifa. Hii ni baada ya moja ya vigogo wa kundi hilo kueleza kwa undani zaidi namna ambavyo kundi hili limezidi kupaa kimkoa, kitaifa na kimataifa. Tupate taarifa kwa undani zaidi kwa mwanahabari wetu si mwingine Kapulabenya Kasumba.
Nikiwa katika eneo la tukio.
Wa CASFETA MUCE, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwanza kabisa kabla hatujaendelea, wapendwa watazamaji, tunatamani kujua nini maana ya CASFETA.
Ni jumuiya ya wanafunzi mabalozi wa Kristo Tanzania, ndo kirefu cha CASFETA.
Wow. Na pamoja na hayo, ni nini lengo la CASFETA? Malengo ya CASFETA ni yapi?
Lengo la CASFETA kwa mazingira ya mashuleni na vyuo vikuu, lengo la CASFETA ni kuwaunganisha wanafunzi wote wenye imani ya Kipentekosti mashuleni na vyuoni ili kumwabudu Mungu. Lakini pia lengo la pili la CASFETA ni kuwaleta wanafunzi wengine ambao bado hawajaokoka kwa maana ya kumpokea Yesu Kristo. Pia ni moja kati ya lengo la CASFETA ni kuwafanya watu wengine waokoke.
Hayo ni machache na tunatamani kujua zaidi ni nini kinasababisha CASFETA kupaa kimataifa, sababu za CASFETA kuvuma.
Ndiyo, kuna sababu kama mbili kwa CASFETA kuvuma na kupaa kimataifa, hasa kwa CASFETA MUCE. Sababu ya kwanza ni imekuwa na kupaa kimataifa kupitia mitandao yake ya kijamii, kwa mfano Twitter, YouTube, Facebook, Instagram. Humo kuna jumbe mbalimbali ambazo CASFETA wamekuwa wakitumia hiyo mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufikisha ujumbe wao kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine la pili ambalo CASFETA imefanya kukua kimataifa ni huduma ambayo CASFETA inazifanya. CASFETA inafanya huduma ya kuhubiri mikutano ya Injili. Mfano kuna mikutano ya outreach na inreach imefanya CASFETA iendelee kukua na watu hawawezi kufahamu kwamba CASFETA ni nini, inafanya vitu gani kupitia mikutano ya Injili ambayo inafanyika karibia kila mwaka ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Asante.
Vizuri sana mwenyekiti wetu, na kama mwenyekiti mstaafu una nini cha kuambia wadogo zako wanaobaki walioko ndani ya CASFETA? Kwa uzoefu wako unatoa usia gani?
Jambo la kwanza ambalo pengine nalitoa kwa kama wito kwa ndugu zangu mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Cha kwanza kabisa wamshike sana Mungu, lakini pia wasitetereke na ulimwengu namna unavyoenda.
Naitwa Martin Luther King.
Bwana, naona kama siku ya leo ni siku ya tofauti. Hebu tuambie unaionaje siku ya leo?
Kama unavyoona watu wamependeza, nyuso zimejaa furaha.
Lakini inaonekana kama haikuwa rahisi mpaka umefika hatua hii.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto, Mungu lakini ametusaidia.
Unaweza ukatuambia pengine ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika safari yenu ya masomo?
Nikianza ndani ya CASFETA kuna baadhi ya memba wamerudi nyuma kiimani, lakini tukienda kiakademiki tunaona kuna carry over, kuna supplementary, lakini Mungu ametusaidia.
Lakini kwa kumalizia, pengine una neno gani la kuachia wanaobaki mwaka kwanza na mwaka pili?
Nina mambo kama matatu. Jambo la kwanza, wampende sana Mungu. Jambo la pili, wapendane wao kwa wao. Jambo la tatu, wasome kwa bidii na wasiache vipindi pia, hakika watamwona Mungu.
Naam, huyo ni mmoja mwaka wa tatu akieleza namna ambavyo wamepiga vita vyo vema katika safari yao ya masomo, licha ya kwamba amekutana na changamoto kadha wa kadha, lakini Mungu ameendelea kuwa Ebeneza kwao. Nikiripoti kutoka viwanja vya chuo kikuu.
Kamati hapo hapo studio. Kamati hapo studio, kamati hapo studio. Basi.
Rasmi, mchungaji mlezi, mwalimu mlezi, wageni waalikwa, viongozi wa CASFETA, wana CASFETA na watu wote, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, kwani ni neema yake pekee ndiyo iliyotuhifadhi siku zote tangu tulipoanza masomo yetu mwaka 2020 na leo hii tunahitimu. Shukrani zetu za dhati zifike kwako mgeni rasmi kwa kuitikia na kukubali wito wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Tunapenda pia kuwashukuru mchungaji wetu mlezi na mwalimu wetu mlezi, kwani wamekuwa ni nguzo muhimu sana kwetu katika malezi na kusimama nasi katika mambo yote. Pia tunashukuru viongozi wetu wa tawi chini ya mwenyekiti Joshua Wilson na viongozi wote kwa kusimama bega kwa bega katika kufanikisha sherehe hii. Pia shukrani zetu za dhati zifike kwa wachungaji na wageni waalikwa wote na wale mliohudhuria na kuwa sehemu ya mafanikio ya sherehe hii. Mungu wa mbinguni awabariki. Ifuatayo ni historia fupi ya tawi la CASFETA Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu la CASFETA lilifunguliwa na uongozi wa CASFETA mkoa wa Iringa mnamo mwaka 2014 likiwa na wanachama watatu na kisha kuongezeka kufikia wanachama 6. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu hadi kufikia leo hii tawi letu lina jumla ya wanachama wapatao 200, mwaka wa kwanza 80, mwaka wa pili 60, mwaka wa tatu 60. Ndugu mgeni rasmi, mwaka wa tatu tunaohitimu leo hii tulianza 2020 tukiwa jumla ya wanachama 82, lakini leo hii tunahitimu tukiwa jumla ya wanachama 43 na wenzetu 17 hawajafanikiwa kumaliza pamoja nasi kwa sababu mbalimbali. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi yetu katika kipindi cha mwaka mmoja kutoka katika mahafali iliyopita hadi leo hii. 1. Tumefanikiwa kuongezeka kiidadi kutoka wanachama 164 hadi wanachama 200. Ongezeko hili ni matokeo ya kupokea idadi kubwa ya mwaka wa kwanza na kupata waongofu wapya. 2. Tumefanikiwa kufanya mikutano ya Injili miwili katika kanisa la KLPT Maguvani Makambako mkoani Njombe mwezi Julai 2022 na kanisa la FPCT Kilolo mwezi Machi 2023 na kufanikiwa kuwa na jumla ya watu waliookoka katika mikutano yote hii 117. 3. Tumefanikiwa kufanya ziara makanisani ikiwepo ni pamoja na kanisa la FPCT Kigamboni pamoja na kufanya huduma za kijamii kwa wahitaji ambapo tulitembelea watoto yatima katika kituo cha Amani Center kilichopo Ipogolo Kitwiru. 4. Tumefanikiwa kurekodi audio ya kwaya ya Agape kwa nyimbo 5. 5. Tumefanikiwa kushiriki matukio ya wanachama wenzetu kama vile misiba, harusi pamoja na kuwaona wagonjwa. 6. Tumefanikiwa kufanya ibada ya pamoja ndani ya chuo ikiwa pamoja na maombi ya siku 3 kwa ajili ya kuombea chuo chetu. 7. Tumefanikiwa kufanya ibada nzuri zinazofanyika siku ya Jumanne, Alhamisi, maombi ya usiku kila siku ya Jumatatu, Jumatano na siku ya Ijumaa kwa ajili ya viongozi, pamoja na ibada kuu siku ya Jumamosi ikiwa ni pamoja na kufanya mkesha wa elimu. 8. Tumefanikiwa kudumisha uhusiano mzuri na makanisa ya Kipentekoste yanayotuzunguka pamoja na vikundi vingine vya kidini kama vile CASFETA Tayomi, CCT, TMCS. 9. Tumefanikiwa kuwa na mradi wa bidhaa ndogo ndogo ikiwa ni pamoja na uuzaji wa madaftari, peni, t-shirt, sabuni na kadhalika. Changamoto.
Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio yote tuliyopata, ziko changamoto chache zinazotukabili katika tawi letu. Kama ilivyo pamoja na mafanikio, hapakosi kuwa na changamoto. Moja, ushiriki hafifu wa wanachama katika ibada na matukio mbalimbali kama vile mikutano ya Injili na makongamano. Hali hii inasababishwa na ratiba ya chuo pamoja na baadhi ya wanachama kukosa mzigo wa kazi ya Mungu na kupelekea kupungua kwa ufanisi wa utendaji. Mbili, upungufu wa fedha kwa ajili ya kufanya mambo yafuatayo. Moja, spika bezi inayogharimu 1,500,000. Booster inayogharimu milioni 2. Ukosefu wa mradi wa kudumu utakaosaidia fedha za kuendesha shughuli mbalimbali za tawi. Kupoteza wanachama wenzetu kutokana na ukosefu wa maadili ya Kipentekoste. Rasmi, yafuatayo ni mapendekezo ya wahitimu kwa tawi letu. Moja, wanachama wote kufuata ratiba zote za chama kama vile kuishi maisha matakatifu yenye ushuhuda, kuwatii viongozi, kuhudhuria ibada kwa uaminifu pamoja na kushiriki masomo yote na kuhamasika kimasomo. Mbili, tunapendekeza kufanyika kwa mikakati mbalimbali ya kukuza mfuko wa tawi kama vile michango ya wanachama pamoja na mradi wa kudumu kwa ajili ya kutatua changamoto ya upungufu wa fedha. Tatu, kuwepo na ufuatiliaji mzuri wa maendeleo ya wanachama kiroho, kimasomo, kiuchumi na kifamilia. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo tunayotarajia kuyafanya katika tawi letu. Moja, ununuzi wa vyombo vya muziki kwa ajili ya mikutano ya Injili ambayo ni speaker base pamoja na booster vitakavyogharimu kiasi cha 3,500,000 shilingi za Tanzania. Mbili, kuwa na mkutano wa Injili utakaofanyika mkoani Morogoro, wilaya ya Kilosa mwezi Julai mwaka huu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuitikia wito huu. Tunatambua kuwa yapo majukumu mengi yanayokukabili, lakini kwa kututhamini ukaamua kuacha majukumu yako na kujumuika pamoja nasi katika sherehe hii ya kuaga ndugu zetu tulioishi nao kwa upendo mkubwa katika wakati wote ambao tumekuwa nao. Hivyo tunakushukuru sana kwa upendo wako na utumishi mwema uliomo ndani yako.
Umeme parachuti anakuja sasa jamani. Ehe, maparachuti yanakuja.
All my people, clap your hands. All my people, clap your hands. Everybody, clap your hands. Satan has no glory in this one. Come on. Children of God, What? Children of God, will you shout hallelujah? Shout hallelujah to the Lord. 1, 2, 3, come on. Put your hands up. Put your hands up.
Jina lako Jehova, kuabudiwa. Wewe ni Bwana.
Kwa hiyo wapumzike au? Sasa mbona umewakatisha mziki?
Maliza kwanza na
Nderemo na kila kitu na kila kitu. Weka makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele namna hiyo kabisa. Keki inafunguliwa. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Basi hatua inayofuata ni kwenda kukata keki. Tafadhali wale wahusika wa keki waweze kuiweka kwenye chombo vizuri kabisa ili tuweze kuendelea na utaratibu ambao uko mbele yetu.
Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya mwaka wa tatu, naomba.
Amen. Amen.